Bwana Yesu asifiwe. Katika Mwanzo 1 anasema mstari wa 26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hapa kuna neno tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa mimi sitasema ninavyojua mimi, nitasema inavyosema Biblia. Biblia anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Alisema tufanye mtu kwa mfano wetu, alafu baadaye anasema Mungu akaumba. Maana yake huyu Mungu ni mmoja, sio wa akaumba, alafu sio kwa mfano wao, kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo maandiko yanavyotuambia. Kwa hiyo Mwanzo 1:26 aliumbwa mwanamke na mwanaume siku moja. Alafu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, maana yake aliumbwa roho. Unaposoma katika Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza inasema hapo mwanzo Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke akawaita jina lao Adamu. Kwa hiyo Adamu ni jina la mwanamke na mwanaume. Mwanzo 1:5 inasema, Mwanzo 5. Nikisoma katika Ufunuo sura ya 4 mstari wa 2, na mara nalikuwa katika roho, natazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni. Kwa hiyo ili aweze kumwona Mungu ilibidi Yohana aingie katika roho, manake mwili na damu haviwezi kurithi uzima milele. Anasema nalikuwa natazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni na mmoja ameketi juu ya kile kiti cha enzi. Wapendwa wa Mungu, mbinguni kiko kiti cha enzi kimoja na amekaa mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hii sio mimi, hii ni Biblia. Na amesema tuhubiri neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukikataa neno sijui utaamini nini sasa? Mstari wa 5. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Mungu huyu ana roho zake saba. Mwanzo na Ufunuo 4:5 inasema. Kwa hiyo aliposema tufanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa anazungumza na zile roho zake saba. Ndio maana ikasema akaumba. Kwa hiyo sisi tumeumbwa kwa mfano wa roho wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akamaliza uumbaji katika Mwanzo 1:26, amemuumba mwanaume, amemuumba mwanamke, amewaumba kwa mfano wake, na yeye ni roho, amewaumba roho. Roho wanaanza kuzunguka duniani kila upande wanazunguka. Wakati wanazunguka, Mungu akaona tatizo. Mwanzo 2:5, hapakuwa na mtu wa kondeni wala mboga ya kondeni haijachipuka, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Mungu anaona sasa roho alimi, hapana mtu wa kuilima ardhi. Palipokuwa hapana mtu wa kuilima ardhi, Mungu akaona sasa nifanye jambo. Akiwaangalia wanadamu, Adam na Eva wapo katika mfano wake, wamefanana naye. Mungu ni roho na wenyewe ni roho. Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Sasa ili aweze kulima ardhi, akachukua huu udongo akatengeneza mwili huu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema akapulizia puani pumzi ya uhai, maanake akachukua roho ya kike na ya kiume akazitia kwenye mwili kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu akawa nafsi hai. Sasa mtu hakuwa tena roho tu, akawa Nafsi hai. Sasa nafsi hai ilikuwa inakaa katika mwili huu. Ndio maana mwanadamu ana mwili huu, ana nafsi, alafu ana roho. Sasa Mungu akawa yeye ni roho. Alivyokuwa yeye ni roho, mwanadamu akawa ni roho na mwili. Shetani ni roho, akavaa mwili unaoitwa nyoka, akaenda akamdanganya Adamu aliyevaa mwili. Aliyomdanganya Adamu aliyevaa mwili, basi Adamu akaingia katika anguko. Ili ukombozi utokee, inabidi mtu mwenye kumwaga damu. Mungu naye akaingia katika mwili. Alipoingia katika mwili ukaitwa Yesu Kristo, na ule mwili akaenda akamwaga damu, akatukomboa mimi na wewe. Yesu Kristo ni Mungu katika mwili. Inasema katika Timotheo wa kwanza sura 3 mstari wa 16, siri ya uungu, godliness, ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akawa na haki katika roho. Yule yule aliyekaa kwenye kiti cha enzi ana roho saba, amekaa kwenye kiti cha enzi, ndiye aliyekuja akaingia ndani ya Yesu, huyo huyo mkamilifu. Leo hii wanadamu ukiwaambia wewe una nani? Una Yesu ndani yako? Akasema ndio. Una Yesu ndani yako? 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 Ndio. Yesu wangapi? Mmoja. Yuko wapi? Mbinguni. Hapo yuko nani? Yesu. Kwa hiyo Yesu Kristo aliye mbinguni ndiye aliye ndani yako, na Mungu aliyekaa kwenye kiti cha enzi ndiye aliyevaa mwili wa Yesu Kristo, ndiye aliyekuja kutufia, ndiye aliyemwaga damu, ndiye aliyetukomboa. Na ndiyo maana ukisoma katika Matendo 20:28 inasema tumeokolewa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Hamna nililoongeza, yote ni vile Biblia inavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa palipokuwa hakuna mtu wa kuilima ardhi, Mungu akamchukua yule roho wa kiume, roho wa kike, akafinyanga udongo, akawatia ndani ya udongo. Kwa hiyo ikawa wakitembea namna hii, wawili wanatembea. Baadaye Mungu akawa anaangalia kuna mnyama wawili, kondoo dume jike, mbuzi dume jike, kuku jike na dume. Sasa akaangalia mwanadamu yuko peke yake, akampa usingizi, akatoa ubavu, akatoa ubavu na roho ile ya kike akaiweka kwenye ule ubavu, ikafanyika mwanamke. Alafu akamwamsha Adamu. Adamu alipoamka akasema, mbona tuko wawili tena? Huyu ni nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu, ataitwa mwanamke, maana ametoka kwa mwanaume. Ni zile roho mbili, Mungu ameitoa moja.